Biko Skanda, mchambuzi wa masuala ya uchumi katika soka, lakini pia ni mchambuzi wa soka. Umetazama gemu ya robo fainali ya kwanza ya Yanga dhidi ya Mamelodi Sundowns ambayo inamalizika kwa sare ya 0-0. Unaiona nafasi ya Yanga tu inayofuata kwa performance ya leo?
Kiukweli nikiwa honest, naona kama Yanga wanaenda kuwa timu ya kwanza kuingia nusu fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo naona Yanga ya matumaini. Jinsi walivyocheza utaona discipline ya hali ya juu kipindi cha kwanza, hawakuingia katika mtego wa Mamelodi na wamefanya vizuri. Kwa hiyo naona matumaini ya Yanga kwenda nusu fainali na kuwa timu ya kwanza kutoka Tanzania kucheza nusu fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Unajua kitu ambacho watu hawakioni Yanga, wachezaji wengi wa Yanga viwango vyao vinalingana lingana. Kwa akosekana Pacome akicheza Aziz Ki, akikosekana huyu kama leo umeona akacheza Mkude nafasi ya Aucho, lakini hujaona hiyo tofauti kubwa. Kwa hiyo hata wakiwepo sioni shida. Ninachoona ni matumaini ya Yanga kwenda nusu fainali.
Amezungumziwa sana leo Stephane Aziz Ki kuwa kama fimbo ya kuja pengine kumwadhibu Mamelodi Sundowns, lakini tumemwangalia amekuwa na tofauti mkubwa. Ulipomwangazia leo Stephane Aziz Ki alikuwa katika ubora.
Aziz Ki ni mchezaji wa matukio na mara zote amekuwa akiipeleka Yanga katika matukio ambayo yanaacha historia kubwa. Kwa hiyo tumtegemee kama hajapasuka nyama za paja, tumtegemee anaweza akafanya lolote katika uwanja wa ugenini. Kwa sababu ukiangalia namna ambavyo Yanga wamewasqueeze Mamelodi hapa nyumbani, wakienda kucheza kwa discipline hii hii, basi mimi naiona Yanga nusu fainali.
Biko, wakati mpira unaendelea ilikuwa goal kick upande wa Yanga. Peter Shalulile akaenda kukota mpira haraka haraka akaweka akamwekea Diarra aanze. Sio kawaida kuona tukio kama hili. Mara nyingi tumezoea kuona timu ngeni ikitamani muda uende na mechi imalizike kwa sare pasipo kupoteza. Hii ilikuwa ina maana gani? Unataka kumaliza kazi hapa hapa?
Ukiwaangalia Mamelodi wamekuwa wakishinda sana viwanja vya nje. Hii mechi yao ya sita wanacheza katika viwanja vya ugenini. Wameshinda mechi tatu, wametoa draw mbili, wamefungwa mechi moja. Kwa hiyo wana ile mentality, yani kocha wao amewatengeneza wasiogope viwanja vya ugenini. Umeona namna ambavyo uwanja umekuwa full house, lakini Mamelodi wamecheza kwa confidence, wamerelax na wamepata walichokipata. Lakini naendelea kusisitiza na matumaini makubwa, pengine mimi ndio Mtanzania pekee mwenye matumaini makubwa kwamba Yanga anaweza kaenda nusu fainali.
Kwa namna ambavyo mashabiki wameingia bure ikawa kuna vurugu, una nini cha kushauri katika mpira wa Tanzania kwa hii iliyotokea?
Niliongea hili, naliongea tena. Yanga waachane na mambo ya bure. Waamini kwamba wao ni klabu yenye mashabiki wengi katika taifa hili. Wasiweke mambo ya bure, watakuwa wanaua watu, watakuwa wanaumiza watu, wanawapa shida watu wa usalama. Yanga waachane na masuala ya bure, waachane na biashara ya bure. Hii mechi Mamelodi hajaja Tanzania kwa miaka 20. Ilikuwa ni mechi ambayo unaweza ukaitengenezea demand kubwa, ni mechi ambayo kila Mtanzania, kila shabiki wa Yanga alikuwa anatamani kuja kuiona. Lakini Yanga wameharibu ladha wenyewe kwa kusababisha vurugu, chaos huku nje. Sote tumeona Mamelodi wamechelewa kuingia uwanjani. Tunaonyesha kabisa bado hatupo tayari kwa matukio makubwa. Na hili linaenda kutugharimu kwa vitu vidogo, kwa sababu CAF wana observe ya matukio. Je, nyinyi mnaweza kuhandle biashara kubwa? Tuliona African Football League ilikuwa ina kiingilio na mashabiki walijaa. Tumeona mechi ya jana Simba ilikuwa na kiingilio kuanzia shilingi 5,000 na mashabiki wamejaa. Yanga wanaogopa nini kwenye swala la viingilio? Waache hii biashara ya bure, watakuja kugharimu maisha ya watu wengi. Hii mechi ya tatu na zote zina madhara. Ukiangalia uwanja huu wa Mkapa, sehemu ya kuingilia mashabiki ni moja, sehemu ya kuingilia wageni maalum na timu ni moja. Kwa hiyo unasababisha vurugu ambayo inatutoa sisi mchezoni kwa heshima kubwa ambayo tumeiweka katika shirikisho la soka barani Afrika, CAF pamoja na FIFA, kwamba matukio makubwa yaje hapa. Tunakaribia kuhost AFCON na pengine tunaweza tukapata fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo tuache hii biashara ya bure ambayo inasumbua katika issue za usalama. Kwa hiyo nawashauri viongozi wa Yanga, kama washauriki basi tuwaombe waache biashara ya bure, wanagharimu maisha ya mashabiki wao na wanaondoa ile ladha ya mashabiki kuja viwanjani.